Mimi ni Diamond Platnumz, mwanamuziki, lakini pia mfanyabiashara, mwekezaji. Juzi hapa kati nilisikia tangazo kutoka kwa kakaangu Dr. Jerry Silaa, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, akizungumzia kuhusiana na kodi watu kulipa ya pango ya ardhi, na ni miongoni pia mwa watu ambao na vijiardhi vyangu, nikaona ni vyema kuja kwanza kuagiza watu walipe, baada ya hapo lakini kuja mimi mwenyewe pia kuhakiki, kwa sababu naweza kuagiza watu, lakini vyema nawe pia kuja kujihakikishia, kujiridhisha, kwa sababu usipofanya hivyo serikali ishatangaza kabisa kwamba unaiweka ardhi yako katika nafasi ambayo sio nzuri, unaweza ukapoteza hata umiliki wako na mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni washauri, ukapelekwa mahakamani pia tena kupelekwa mahakamani unaweza ukapoteza hata hati yako au umiliki wako. Kwa hiyo ni washauri pia watu tofauti tofauti ambao wanamiliki ardhi basi kuja kulipa nao. Najua ndugu zangu wengi tofauti tofauti wanafanya hivyo, na mimi namjua Silaha ndugu yangu, kakaangu, lakini mimi nimefika kwa sababu namjua ikifika katika mambo yake ya kazi yake yuko very serious. Kwa hiyo ni wasina watu tofauti tofauti, kina mama, kina baba, basi nayo kahakikishe, nenda kaangalie kodi yako ya ardhi kama imelipwa, kodi yako ya pango ardhi kama imelipwa, kalipie ili umiliki wako ukae kwa amani na furaha. Nashukuru sana. Ndio sababu kubwa ya kuja hapa leo. Nafikiri na watu wengi naona wanakuja pia nao na maeneo tofauti tofauti. Kuna kusisitiza na wewe, nenda kaangalie, nenda kahakiki, nenda kalipie kodi yako ya pango ya ardhi sasa hivi. Nashukuru sana.
Labda unawaambia nini sasa labda watu wengine, wasanii wengine ambao labda au watu maarufu ambao labda nao hawajaweza kulipia kodi?
Nafahamu ya kwamba watu wengi ambao wamebahatika kumiliki ardhi wanakuwa kidogo nao wana mambo mengi, wana shughuli, wana makazi, wana kazi, lakini ardhi ni jambo muhimu sana. Wote tunafahamu kwa namna kila mtu anayefanya kazi anahangaika usiku na mchana, kumiliki ardhi ni moja ya ndoto kubwa kila mwanadamu. Kwa usikubali kwa sababu ndogo tu ukaiweka umiliki wako katika mashaka, ukajikuta tena umepelekwa mahakamani au ukajikuta tena umepoteza umiliki wako. Umefanya kazi kubwa kupata ardhi. Kwa nakushauri kahakikishe, kaangalie, ukalipie kodi yako ya ardhi sasa hivi ili ubaki na umiliki wako ambao wa furaha.